Tunaanzia kwa taarifa ambapo watahiniwa watatu wa KCPE wamepoteza maisha hii leo katika kaunti tatu tofauti. Familia moja ya Molo, kaunti ya Nakuru, inaomboleza kifo cha mwana wao wa kike wa darasa la 8 aliyefariki baada ya kuteleza kutoka daraja la Michina huko Molo Jumapili jioni. Na pia familia nyingine ya mtahiniwa wa KCPE inaomboleza huko Meru baada ya mwana wao kufariki kutokana na majeraha aliyopata kichwani alipogongwa kwa jiwe na mwenzake walipokuwa wakicheza. Na huko Nyandarua mtahiniwa alifariki baada ya kuvuja damu nyingi muda mchache baada ya kujifungua. Kaltun Jama na taarifa kamili.
Huku mtihani wa kitaifa wa KCPE ukiingia siku ya pili leo, familia ya Agneta Mwikali mjini Molo imetamaushwa na kifo cha mtoto wao ambaye pia ni mtahiniwa wa KCPE mwaka huu baada ya kuanguka kutoka daraja la kupitia gari moshi eneo la Mishina. Kulingana na mamake marehemu, ilikuwa ni Jumapili ya kawaida kwa familia yao na hata kuhudhuria ibada ya Jumapili pamoja. Baada ya sala walielekea madukani kununua vifaa vya matayarisho kwa ajili ya mtihani wake.
Tulikuja kabisa mpaka nyumbani, mpaka hapa karibu na nyumbani. So baba yake tulikuwa na yeye. Mimi baba yake akaniambia, wewe enda nyumbani, wacha nibaki na mama. Nikamuuliza ni kwa nini mnabaki na mama? Wacha tununue sukari na maziwa tulete, wewe enda ukapikage.
Mwikali anasema mtoto wake wa kipekee wa kike alikuwa amejitayarisha vyema katika mtihani wake, lakini sasa ndoto imekatizwa.
Alikuwa anaamka kitu saa 9, saa 10 kusoma. Asubuhi sana siku hiyo ya Jumapili alikuwa ameahidi baba yake saa 12 kamili akuwe amemtoa nyumbani, anaenda shule, relax, asome, kwa sababu ni alikuwa leader wa hiyo shule, kwa kuworship, kuwasomea Biblia.
Marehemu alifariki baada ya kufikishwa katika hospitali ya Molo, kwani alikuwa amejeruhiwa vibaya kichwani na kuvuja damu nyingi zaidi. Naibu chifu wa eneo hilo Kennedy Kiago anasema ni pigo kwa familia hii, daraja hilo limekuwa balaa kwa wakazi na kusababisha maafa.
Kuanzia mwezi wa Novemba hadi sasa, wale watu ambao wameanguka hapa juu ni watu 10 na watatu wameaga.
Hiyo daraja naweza semea venye mnasema ni daraja ya kifo, kweli ni daraja ya kifo.
Marehemu atapumzishwa Alhamisi wiki hii. Huku haya yakijiri, polisi kijiji cha Maeni, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru wanachunguza kisa ambapo mtahiniwa wa darasa la 8 anadaiwa kuuawa na mwenzake baada ya kugongwa kwa jiwe wakati wakicheza. Marehemu Elias Munene Mururu alikuwa anacheza na wenzake wakielekea nyumbani. Marehemu alifariki akipelekwa katika hospitali ya Maua. Kaltun Jama, NTV.